Zaidi ya wananchi 10,000 wa wilaya za Nachingwea na Liwale mkoani Lindi wanaoishi kando ya mto Mbwemkuru wapo hatarini kupata magonjwa kutokana na madai ya wachimbaji wadogo wa madini kuchafua mto huo kwa kemikali za kusafishia dhahabu na kuzimwaga katika mto huo. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya imefika na kujionea uharibifu huo unaohatarisha usalama wa wananchi na vyanzo vya maji vingine kukauka, ambapo mkuu wa wilaya ya Nachingwea Mohamed Moyo ameagiza hatua kali zichukuliwe kwa mwekezaji anayedaiwa kuchafua maji hayo.
Haitakiwi kiafya, kwa maana kwamba ina madhara kama tunavyojua, inaita kansa na mambo mengine. Kwa hiyo cha kufanya tungeweza kuona ni namna gani ya kuweza kuwaelimisha hawa wasiweze kukaribia mto kwa maana ya mita 60, lakini wakachagua eneo ambalo ni maalum la kuweza kukamatishia hiyo mercury kwa maana ya kisima ambacho kimesakafiwa kigumu kizuri, wakawa wanakamatishia, lakini sio sehemu tu yenye maji wanakamatishia mercury. Yale madini yakipita, maana yake yanaenda yanaathiri watu wetu. Maana yake tunaweza tukapata vizazi ambao vina kansa mbeleni huko.
Sasa mercury sisi kwa watu wa maji hairuhusiwi kabisa. Tuwezi kuwapa watu maji yenye madini hayo ya mercury.
Kwanza, mita 60 kutoka vyanzo vya maji, kwa kwenye mito au maziwa hatakiwi shughuli yote ya binadamu kufanyika. Na hapa tumejionea ndani ya mita 60 wanatiririsha maji haya, lakini pamoja na maji yenyewe wanachanganya na mercury, ni hatari kwa afya. Kwa hiyo na mto huu unakwenda mpaka Liwale huko. Maeneo mengi unapita. Sasa hatuwezi kuacha kama serikali ya wilaya, tutachukua hatua kali kwa wale wote ambao wanahusika hivi, lakini watu wa mazingira lazima na wao wafungue vitabu vyao waone adhabu gani inawahusu hawa watu. Hakuna kuonea na huruma hapa. Hiyo swala kusema hawajui haiwezekani. Umekuja hapa kuwekeza, lazima ujue taratibu zote. Kwa hiyo kwanza tuwachukulia hatua hata wale kama ni maafisa ambao wamewapa leseni hawa lakini walishindwa kuambia maelekezo ya nini cha kufanya, nao vile vile tutachukulia hatua.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.